Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumekutana tena katika kipindi chetu hiki cha kuelezana ni nini maana ya sihri, ni nini maana ya uchawi na namna gani Muislamu au na asiyekuwa Muislamu ataweza kujitibia maradhi yanayotokana na asihri, yanayotokana na uchawi. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza katika kipindi changu cha kwanza ya kwamba uchawi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-ainu haq, uchawi kweli upo. Maana yake ni kwamba wako baadhi ya watu wanafanya matukio ya kishirikina na wako baadhi ya watu wanawafanyia madhara wenzao. Katika kipindi hiki cha pili ningependa kuwaelezea hukumu ya uchawi katika Uislamu. Hukumu ya uchawi katika Uislamu, kabla sijawaelezea aina za uchawi na namna gani watu wanafanya ili kuweza kuwafanyia watu madhara. Ndugu zangu, hukumu ya uchawi katika Uislamu, wanawachuoni waliokuwa wengi wanakubaliana ya kwamba hukumu ya uchawi katika Uislamu dharbatan bisaifi, ni mtu kupigwa upanga, maana yake kutenganishwa kati ya kiwiliwili chake pamoja na mwili wake, pamoja na kichwa chake, kutenganishwa kiwiliwili chake na kichwa chake. Hii ndiyo hukumu ya uchawi katika Uislamu. Hii inaonyesha wazi kwamba uchawi ni kitu kibaya, na ndio maana hukumu yake ikawa ni kali zaidi katika Uislamu, kwa sababu inapelekea madhara makubwa katika jamii. Wako baadhi ya watu wamefilisika kwa sababu ya uchawi. Wako baadhi ya watu wako vitandani mpaka leo wanaumwa kwa sababu ya uchawi. Wako baadhi ya watu wamegombana mpaka leo hawaelewani baina ya ndugu kwa ndugu au mke na mume au mtu na wazazi wake kwa sababu ya kitu kinachoitwa uchawi. Wako baadhi ya watu biashara zao mpaka leo hazitoki kwa sababu ya kitu kinachoitwa uchawi. Wako baadhi ya watu mpaka leo hawajaolewa kwa sababu ya kitu kinachoitwa uchawi. Wako baadhi ya watu mpaka leo hawapati kazi na wana elimu nzuri mashallah, na pengine wana maarifa mazuri, lakini mpaka leo wanashindwa kupata kazi kwa sababu ya kitu kinachoitwa asihri. Maana yake uchawi ni kitu kibaya sana, na kuna baadhi ya watu wanawafanyia madhara watu wengine, na ndio maana Uislamu ukaweka sheria kali sana kwamba ikithibitika mtu anafanya matendo ya kishirikina, basi hukumu yake mtu huyo ni kuuawa, kutenganishwa kichwa chake na kiwiliwili chake. Japokuwa wanawachuoni wamehtilafiana katika anwaa, ile aina, kaifia, ile kaifia ya namna gani ya kuuawa, ndiyo wanawachuoni wamehtilafiana. Wako baadhi ya watu wanaosema achomwe moto mpaka abakie majivu. Wako baadhi ya watu, baadhi ya ulama wanasema achomwe moto mpaka abakie majivu. Wako baadhi ya wanawachuoni wanaosema adondoshewe ukuta au wawe kwa kudondoshewa ukuta. Wako baadhi ya wanawachuoni wanaosema apigwe mawe mpaka afe. Almuhimu ya kwamba wanawachuoni wanakubaliana waliokuwa wengi ya kwamba hukumu ya uchawi katika Uislamu ni kuuawa. Kwa hiyo hukumu hii imewekwa kuonyesha wazi kwamba matendo haya ya kishirikina ni katika miongoni mwa matendo mabaya sana. Ndugu zangu, uchawi unaweza ukawa upo katika maeneo ya kazi. Yaani kuna baadhi ya watu unafanya nao kazi lakini wakakufanyia hasad, wakakufanyia sihiri, wakakufanyia uchawi. Uchawi upo katika maeneo ya kibiashara. Inawezekana kuna watu unafanya nao biashara, una biashara yako, lakini kuna watu wakakufanyia sihiri, wakakufanyia uchawi. Uchawi upo katika familia. Inawezekana kuna ndugu yako anaweza akakufanyia sihiri. Haina maana kuwa akiwa ndugu yako ndio anakuwa hawezi kuwa mchawi. Hapana. Uchawi ni tabia, uchawi ni matendo ambayo watu wanakuwa nayo, na inawezekana akawa ni ndugu yako na akawa anakufanyia matendo ya kishirikina. Uchawi uko mpaka kwenye majumba ya ibada. Kuna baadhi ya watu wanaingia katika majumba ya ibada, kwenye makanisa, kuna baadhi ya watu wanaingia misikitini hali ya kuwa wana uchawi wanatembea nao. Kwa hiyo haina maana kwamba mtu akiingia kwenye nyumba ya ibada kwamba anaingia na ushirikina, aingia na uchawi. Hapana, bali kuna baadhi ya watu wanaingia mpaka kwenye majumba ya ibada hali ya kuwa wamebeba uchawi. Kwa hiyo uchawi ni katika miongoni mwa majambo mabaya kabisa ambayo Uislamu umeyakemea, na ndiyo maana Uislamu ukaweka adhabu iliyokuwa kali kwa mtu kufanya matendo ya kishirikina. Ndugu zangu, Yako baadhi ya mambo ambayo mtu akiyaona dhahiri shahiri kwamba yanaonyesha wazi kwamba mtu huyu amefanyiwa matendo ya kishirikina. Japokuwa yako baadhi ya mambo ambayo mtu anaweza akayaona asijue kwamba hii ni shirki, Lakini kwa mujibu wa wanawachuoni watatuainishia kutuonyesha kwamba hiyo ni dalili katika miongoni mwa dalili kuonyesha kwamba mtu huyu amerogwa. Ndugu zangu, unapozungumzia anwa'i sihri, unapozungumzia aina za uchawi, wanawachuoni wameainisha aina nyingi sana, na mimi nitawaainishia, nitawaorodheshea baadhi ya uchawi ambazo zimeainishwa kwenye vitabu mbalimbali, na hizo zitakupa taswira wewe, picha au mwangaza kujua kwamba umefanyiwa sihri au haukufanyiwa sihri. Na nitakuja kuwaelimisha namna gani mtu anaweza akajitibia ile sihri yake aliyokuwa nayo. Wanawachuoni wa ilmu ya ruqya wanasema uchawi umegawanyika. Uko uchawi ambao mtu anaweza akalishwa, yani maana yake akategewa katika kitu akala, na wako wanawachuoni wanaosema uchawi mwingine uko uchawi wa kwenda kufukiwa mahala. Kwa hiyo wanawachuoni wameugawa uchawi, uko uchawi wa kulishwa na kuna uchawi mwingine uchawi wa kwenda kufukiwa. Na wanawachuoni wanasema uchawi uliokuwa mbaya zaidi ni ule uchawi wa mtu kwenda kufukiwa mahala, yani mathalan ikachukuliwa nywele yake, mathalan ikachukuliwa nguo yake, mathalan ikachukuliwa athari yake yoyote katika mwili wake, kisha ikaenda ikafukiwa mahala. Wanawachuoni wanasema uchawi wa aina hii ni katika miongoni mwa aina za uchawi zilizokuwa mbaya kabisa kulikoni aina nyingine hii ya kula. Japokuwa unaweza ukaacha juisi yako, unaweza ukaacha chai yako, chakula chako, pengine ofisini kwako au pengine nyumbani kwako, akatokea mtu akatia kitu mule ndani kwenye kinywaji chako, kwenye chakula chako, kile kitu ukila kikikaa tumboni, basi inawezekana ikawa ni sababu ya mtu huyu kuhusudika. Na wanawachuoni wanasema uchawi wa sampuli hii upo na watu wanafanyiwa. Kwa hiyo hata mtu aliyekuwa katika ofisi yake asipende kumwamini mtu yoyote katika ofisi yake, na hata mfanyabiashara asipende kumwamini mtu yoyote anayefanya naye biashara. Hata mtu akiwa nyumbani, wale waliomzunguka haina maana hawaamini kwa 100%. Inawezekana mtu akamfanyia hasad au akamfanyia sihiri kwa kumwekea kitu kwenye kile chakula chake au kwa kumwekea kitu kwenye kile kinywaji chake. Kwa hiyo unapozungumzia sihiri, maana yake zipo za aina mbili, ipo ya kufukiwa mahala na upo uchawi wa mtu kulishwa. Ndugu zangu, mimi nitawatajia anwai sihiri, nitawatajia aina za uchawi ambazo wanawachuoni wameziainisha, na pengine inawezekana baadhi ya aina nyingine ni katika miongoni mwa aina za uchawi ni maarufu sana katika jamii na watu wanafanyiana sana hizo aina za uchawi. Mmoja, aina ya kwanza ya uchawi, kuna asihru inaitwa asihru tafriq. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa kugombanisha, ni asihru tafriq, uchawi wa kugombanisha. Uchawi huu wa kugombanisha ni uchawi ambao unaweza ukawagombanisha baina ya mke na mume. Ni uchawi ambao unaweza ukawagombanisha baina ya mtu na ndugu yake. Ni uchawi ambao unaweza ukamgombanisha mtu na mzazi wake. Ni uchawi ambao unaweza ukamgombanisha mtu na bosi wake. Inaitwa ni asihru tafriq, ni uchawi wa kugombanisha. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya wakati mtu anaweza akarudi nyumbani akawa hakugombana chochote na mke wake, pengine hawakutoleana maneno yoyote na mke wake, lakini akirudi nyumbani ghafla anaanza kugombana na mke wake au anaanza kugombana na mume wake. Pengine alivyokuwa kazini alikuwa amemiss, lakini alivyoingia tu nyumbani basi ghafla anaanza kumchukia mume wake au ghafla anaanza kumchukia mke wake, na wanaanza kugombana pasina kuwa na sababu yoyote, na pengine inapelekea mpaka kupeana talaka, na wakati mwingine inapelekea mpaka ndugu hawazungumzi, na wakati mwingine inapelekea mpaka mtu na mtoto wake hawasemezani kwa sababu ya asihru tafriq. Hii ni aina ya uchawi ipo katika jamii. Wakati mwingine mkiona watu wanagombana au wanandoa wanakuwa hawaelewani katika nyumba, kuna asihru tafriq, uchawi wa kuwatenganisha watu. Kipo kitabu kimoja kinaitwa Majmu'ul Ghazali, katika moja ya milango yake kimeelekeza namna gani ya kuweza kuwatenganisha watu. Yani kwa mfano watu wapenzi au wanandoa au ndugu wanaoelewana, au mtu kumgombanisha na bosi wake au kumgombanisha na mzazi wake, pengine na baba yake wanaelewana sana, pengine kuna biashara amemwamini, pengine ndugu yake amejisikia hasadi, kwa nini baba amempenda ndugu yetu huyu, anaamua kwenda kumgombanisha na baba yake. Kile kitabu kinaelezea njia za namna gani mtu anaweza akawagombanisha watu. Kwa hiyo maana yake ni aina ya uchawi ambayo ipo katika jamii, na kuna baadhi ya watu wanagombanishwa katika jamii kwa sababu ya asihru tafriq. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine unagombana na mke wako pasina kuwa na sababu yoyote, au unagombana na mume wako pasipokuwa na sababu yoyote, au unagombana na ndugu yako au bosi wako, unakuwa hamuelewani, lakini hakuna sababu yoyote, basi tambua ya kwamba ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, ya kwamba kuna as-sihru tafriq. Kuna aina ya uchawi inaitwa ni as-sihru tafriq, ni aina ya kugombanisha watu na watu wanakuwa wanagombana. Lakini aina nyingine ya uchawi ulama wanaielezea inaitwa ni as-sihru nazif. As-sihru nazif ni aina ya uchawi ambayo imeenea katika jamii. Ni uchawi ambao unamfanya mwanamke aingie period mfululizo, na pengine anaweza akaingia period miezi 5, akaingia period mwaka mmoja, akaingia period miaka 2, akaingia period miaka 3. Hii ni as-sihru nazif. Ulama wanaitaja, wanasema sihri hii au uchawi huu ni uchawi ambao haiwezekani ukafanikiwa ila lazima ipatikane nguo ya ndani ya mwanamke. Ni lazima ipatikane nguo ya ndani ya mwanamke. Na ulama wakatahadharisha wakasema, wakina mama wengi ambao wanafua nguo zao za ndani, basi ni muhimu sana zile nguo zao za ndani wakawa wanazihifadhi katika sehemu ambayo yule mshirikina atakapokuwa amekuja anakuwa hawezi kuichukua ile nguo. Maana yake ni kwamba akifanikiwa kuchukua nguo yake ya ndani na akaenda akafanyia hii aina ya uchawi, basi huyu mwanamke kuna uwezekano mkubwa akaingia katika period maisha yake yote, au akaingia katika period miaka 3, 4, 5 au miezi 3 mfululizo pasina kukata ile damu ya mwanamke, anakuwa yupo katika hali hiyo. Ulama wanasema hii ni as-sihru nazif. Na aina hii ya uchawi ni aina ambayo inapelekea hata mwanamke kupata ugumba, kwa sababu ulama wanataja wanasema mwanamke zile siku zake zinapokuwa hazipo katika mpangilio uliokuwa sawasawa, maana yake ni kwamba inakuwa ni ngumu kwa huyu mwanamke kupata ujauzito. Lakini pia sio kupata ujauzito, maana yake inakuwa hawezi kuingiliwa. Japokuwa baadhi ya wanawachuoni wengine wa ilmu ya ruqya wamenasibisha ya kwamba wakasema kuna baadhi ya wakati mwanamke akiingia period muda mrefu inawezekana akawa na jini mahaba. Lakini wanawachuoni waliokuwa wengi wa ilmu ya ruqya kwenye vitabu mbalimbali tulivyosoma wanasema mara nyingi mwanamke ambaye yuko period kwa muda mrefu anakuwa amefanyiwa as-sihru nazif. Japokuwa zipo sababu nyingine za kibiolojia, lakini mwanamke huyu ambaye anahangaika katika mahospitali mbalimbali, anatumia dawa za aina mbalimbali na hakupona, basi atambue ya kwamba kuna as-sihru nazif. Kuna aina ya uchawi inaitwa uchawi wa as-sihru nazif. Mwanamke anaingia period na damu inakuwa haikomi, inatoka mfululizo. Hii ni aina ya uchawi nyingine ambayo ipo katika jamii yetu, na wakina mama wengi sana wanaumwa ugonjwa huu wa maradhi ya asihru nazif, kutokwa na damu mfululizo pasipokuwa na mpangilio maalum. Lakini pia kuna aina nyingine ya uchawi inaitwa ni asihru ta'wima. Asihru ta'wima ni aina ya uchawi ulama wanaielezea ni uchawi ambao mwanamke anakuwa hawezi kukaa na mimba katika mwili wake. Yaani kila mimba ikiingia, mimba ile inakuwa inatoka kwa mwanamke, imma itatoka kwa mwezi mmoja, imma miezi miwili au miezi mitatu, hata kama itakuwa ni miezi 4 au 5, hiyo mimba inakuwa haiwezi kukaa katika fuko la uzazi wa mwanamke. Hii ni asihru ta'wima. Na wakina mama wengi sana wanafanyiwa hii aina ya uchawi asihru ta'wima, na imejaa sana kwenye jamii hivi sasa. Ndio maana utakuta hivi sasa katika moja ya maradhi yanayowasumbua wakina mama ni maradhi ya kuporomoka kwa mimba, ni maradhi ya mimba kuwa hazikai. Ndio maana utakuta mwanamke anabeba mimba sasa hivi, akienda hospitalini mimba ya mwezi mmoja, lakini anaambiwa akae bed rest miezi 3, miezi 4. Sababu ni nini? Madaktari wanakosa sababu. Lakini moja ya sababu ulama wanataja ni asihru ta'wima, kwamba inawezekana mwanamke huyu amefanyiwa hasadi katika mwili wake, ile mimba inakuwa haikai. Na yuko ifriti mmoja wa kijini, ulama wanataja, ukisoma katika Kashful Astar, ulama wanataja wanasema yuko ifriti mmoja wa kijini ambaye anatumwa kuingia katika misuli au mirija ya uzazi wa mwanamke, kwamba ifriti yule anakuwa haruhusu ile mbegu kuja kukaa katika tumbo la mama, na kama akiruhusu ile mbegu kuingia na ikatunga mimba, basi huyu mwanamke haruhusiwi kuzaa kiumbe cha aina yoyote kikiwa hai. Maana yake hata mimba ikiwa ya miezi 7, inawezekana huyu ifriti akaiharibu ile mimba. Hii hali ipo na inatokea, Na wanawachuoni wanasema hii ni katika miongoni mwa aina za uchawi, na wanakina mama wanatakiwa wawe makini kutokana na aina hii ya uchawi, wajue kwamba ipo na inawezekana kuna mtu amehusudiwa na aina hiyo ya uchawi. Lakini kuna aina nyingine ya uchawi wanawachuoni wanaita as-sihru ta'til. As-sihru ta'til ni katika miongoni mwa aina za uchawi. Hii sihri kazi yake inakuwa ni nini? Kwa mfano, unakuwa na biashara yako na pengine una mtaji wako wa milioni 10 umeweka kwenye duka lako na unauza vizuri biashara, biashara yako imeisha, lakini mwisho wa siku unashangaa msingi wako umekata. Biashara yako imekata, maana yake ni kwamba msingi wa milioni 10, lakini mauzo yako yote milioni 5 na bidhaa zimeisha dukani. Ulama wanasema hii ni as-sihru ta'til. Au inawezekana ukawa una biashara yako nzuri, pengine unauza vitu vyako vizuri kwa bei ya chini, pengine 5,000, lakini kuna mwenzako yuko pembeni kule, yeye anauza 10,000 kwa bidhaa kama zako na bidhaa zake sio nzuri, lakini utashangaa wewe wateja wanatoka kwako wanakwenda kwa mwenzio, hali ya kuwa yule anauza vitu ghali na vitu vyake sio quality kama vilivyokuwa vya kwako. Ulama wanasema hii ni as-sihru ta'til. Hii ni aina katika miongoni mwa aina za uchawi ambazo zipo, mtu anaweza akafanyiwa kwenye biashara. Au ulama wakasema mtu anaweza akafanyiwa kwenye kilimo. Ukalima shamba lako ekari moja, na unajua ekari moja pengine inazalisha junia pengine 10 au 15, lakini utashangaa mahindi yamestawi vizuri na yamebeba vizuri, lakini mwisho wa mavuno unakuja kupata junia 3. Unajiuliza zile gunia 12 zimekwenda wapi, hali ya kuwa ilitakiwa nipate gunia 15. Ulama wanasema kuna as-sihru ta'til, kuna aina ya uchawi upo, watu wanafanya yale mazao unakuwa huyaoni shambani. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa aina nyingine za uchawi. Na aina ya mwisho katika miongoni mwa aina nyingi za uchawi kuna as-sihru al-mahabba. Kuna aina ya uchawi wa mapenzi, yani mtu anaweza akarogwa uchawi wa mapenzi kiasi ambacho hata mama yake mzazi anamuona hana maana, hata baba yake mzazi anamuona hana maana. Imma mwanamke anaweza akarogwa au mwanamume anaweza akarogwa as-sihru al-mahabba, uchawi wa mapenzi. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya wakati kuna watu wanampenda mwanamke mpaka inafikia hadi, inafikia kiwango mwanamume anakwenda kujiua, anakwenda kujinyonga, au mwanamke anajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Anaacha ujumbe kwamba nimejinyonga kwa sababu ya mwanamke fulani hanitaki, nimejinyonga kwa sababu ya mwanamume fulani hanitaki. Ulama wanasema kuna as-sihru al-mahabba, kuna uchawi unaitwa uchawi wa mapenzi ambao upo na kuna watu wanafanya. Na aina hii ya uchawi ni uchawi ulioenea katika jamii nyingi hivi sasa. Kuna wanamume wanawafanyia wake zao na kuna wanawake wanawafanyia waume zao, na hasa hasa wakina mama wanawafanyia sana wakina baba. Na moja katika vifungashio vya aina hii ya uchawi, wale maifritu wa kishaitani, aina hii ya uchawi, moja ya vitu ambavyo huwa wanaagiza ni ile damu ya hedhi ya mwanamke. Katika moja ya vitu ambavyo vinatumika kutengenezea uchawi huu asihrul mahabba ni ile damu ya hedhi ya mwanamke. Ile damu ni katika miongoni mwa vitu vinavyotumika kutengenezea hii aina ya uchawi. Kwa hiyo wale maifritu wa kijini, katika vitu wanavyoagiza, katika vitu ambavyo wanavihitaji kutengenezea uchawi huu, basi lazima watahitaji damu ya mwanamke ya hedhi. Kwa hiyo ikipatikana ile na baadhi ya vitu vingine, ndiyo unatengenezwa uchawi unaoitwa asihrul mahabba. Anakwenda anarogwa mtu kiasi ambacho mwanamke anaweza akawa anafanya mambo ya ajabu, lakini kumwacha uwezi, au mwanamume anaweza akawa anafanya mambo ya ajabu, kumwacha uwezi. Inafikia hatua mpaka mtu anashindwa kula, inafikia hatua mpaka mtu anashindwa kunywa, inafikia kiwango mpaka mtu anashindwa kulala kwa sababu anamuwaza mwanamke au anamuwaza mwanamume. Ulama wanasema hii ni asihrul mahabba. Inawezekana mtu huyu akawa amehusudiwa kwa kurogwa hii aina ya uchawi. Insha Allah tutaendelea katika kipindi kijacho kuelezea aina nyingine za uchawi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.